Leo Mungu Roho Mtakatifu amesema na kanisa la Moria kwamba mimi nipo ambaye nitasema toka. Mimi nipo mwenye nguvu ambaye nitasema toka. Tukasoma na neno lingine linasema hivi, je, mwenye nguvu anaweza kumtoa mtu aliyefungwa kihalali? Mtu katili unaweza kumtoa mtu katili aliyekufunga makataba kwa uhalali? Jibu ni hapana, kwa sababu amekufunga kwa uhalali. Uliiba, uliogopa, ulidanganya, ulifanya nini? Shetani akapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoacha mlango wazi nikaanza kusoma neno, shetani akapata nafasi. Nilipolala usingizi, shetani akapanda magugu, na magugu yale yakakaliwa na kitu kingine. Nilipotaka kutoka nimeshikiliwa. Lakini Yesu yupo anasema mwenye nguvu, mwenye nguvu atamfunga yule katili. Maana mwenye nguvu kuliko katili. Bwana Yesu asifiwe. Atamfunga yule katili. Akishamfunga yule katili, ndipo anapoingia mwanaume ndani yake. Nasema mtoe mwanangu huyo uliyemfunga. Mtoe Mwaisongole kwenye vifungo magonjwa, mtoe Mwaisongole kwenye vifungo hivyo. Nataka nimuinue. Yaani Mungu wetu anatuwazia mema, watumishi wa Bwana. Yaani Mungu wetu anatuwazia mema mno. Aliyenisukuma maombi ya siku 21. Lakini nilikuwa najiuliza, yaani nikatamani, alafu sasa huwezi amini. Shetani anataka kunifanya sasa. Shetani anataka hata udhaifu tunashuhudia ili wengine wapate nguvu. Waone shetani kwamba hana akili.
Hana akili.
Shetani hana akili. Yaani maombi nilipewa nikaanza, jamani, yaani maombi yenyewe yamekuja siku 21, kila nikikaa chukua maombi na kanisa siku 21. Nikasema jamani, 21 zote hizo kwanza hatujafunga muda mrefu, mbona watu watachoka sana? Nikikaa hivi nikifungua Biblia nakutana na Daniel. Hey, alijibiwa maombi siku 21. Niko jamani, hii mambo gani? Nikasema nisome kwa kitabu kamoja hivi. Nikasema hivi, kisaikolojia mwanadamu anaweza kubadilishwa tabia siku 21. Akabadilishwa ile, nika hey. Ha, kweli. Kweli. Na Mungu akitaka kusema na mtu, utakaa utatulia. Anapokupa kitu cha kufanya, usijifanye kama na kumbukumbu, nachukua kalamu. Nikaanza kuandika. Ile kuandika na yanamiminika. Naandika yanamiminika. Naandika hii yani inakuja tu, inakuja tu. Nakuta Mungu wangu. Maombi ya siku 21 yana majibu. Nikasema siwezi kupinga. Ni kweli nikaja nikaleta maombi ya siku 21 kwenu. Alafu mimi nikataka niondoke. Nikataka niondoke nisafiri. Nimekasirika. Siku 21. Alafu mapito yenyewe Mungu ameachilia haya. Alafu nasema nifunge siku 21. Kumbe Mungu anasema mpumbavu wewe, ndani ya siku 21 kuna kifungu. Yaani kuna kutoka. Ndani ya siku 21 ndio kuna mafanikio yako. Kuna mafanikio yako. Unaona shetani alivyo mjanja, akataka niitishe maombi ya siku 21, hapa akanipa dharura. Hapo dharura nayo nipa inanihitaji sana. Nilipokaa nikajiuliza kwa mtumishi wa Mungu mmoja, akasema hapana. Hapana mchungaji. Maombi haya yanakutaka baba wa watoto usimame mwenyewe. Wewe ndiye uliyepewa. Hata kama utaachia wazee wa kanisa. Sisi wazee wa kanisa haitakuwa kama vile ulivyopewa. Uliyepewa ni wewe. Uliyepangilia ni wewe. Mungu amekupa mpangilio wewe, kwa kutupa sisi inakuwa ni bure. Siku 6 mtumishi wa Bwana pale pale nikachukua simu nikasema switch mpaka nitakapomaliza maombi. Yesu ni mzuri, watumishi wa Bwana. Yesu ni mzuri. Tuliendelea wenzenu ambao mkuwepo, tuwagusie kidogo. Tuliangalia, tulisoma ile kwamba kugeuzwa kutoka kwenye mateka. Tukasema mateka ni mtu asiyejiweza. Mateka ni mtu aliyefungwa. Mateka ni mtu anayefanya kitu ambacho sio halali yake. Mateka ni mtu anayetumikishwa pasipo kupenda yeye. Mateka anafanya jambo asilolitaka. Tukatoa na mfano kwamba mtu kifungwa akiwa gerezani utafanya matakwa ya gereza. Kama amesema kulala saa 8, utalala saa 8. Hata kama ulikuwa hujachoka, utageuka tena kulala saa 8. Wakisema leo hii tunakula maharage wiki nzima, utakula maharage hata usipotaka. Tukasoma ile Zaburi ya 128 anasema walipotolewa Chochote sasa. Wanaweza kaenda popote sasa, maana mfungwa ameachiwa. Leo ameachiwa, ataenda na sokoni, ni yeye yuko huru. Ataenda Siwa, yuko huru. Ataenda wapi, yuko huru. Kipindi kile alikuwa kifungoni. Wakisema geuka na geuka. Yaani hataki kugeuka, anasema mbavu zinauma, geuka. Utageuka kwa sababu uko kifungoni. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo hii tumekuwa katika ulimwengu wa roho kwamba wewe ukiwa mateka, maana nafsi yako imetekwa. Yaani tunaposema mateka, maana nafsi yangu imetekwa. Kama nafsi yangu imetekwa, hakuna kitu nitakifanya kitafanikiwa. Maana ninachokifanya sio changu, nafanya kile ambacho sicho. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikifanya kitaondoka. Watu tumetenda dhambi. Hayupo hata mmoja. Kwa kinywa umekosea, kwa mawazo umekosea, kwa mawazo umekosea, yaani mambo mengi, kwa hasira umekosea. Watu tumetenda dhambi. Lakini tukaingia kwenye maombi ya toba iliyotuongoza na maandiko. Ndio maana tukasema hivi, yale maandiko ya kwanza au ni wapi maandiko ya watumishi wa Bwana ambao mkuwepo? Ni mengi sana. Ni mengi sana. Ile maandiko kwa faida yenu. Yaani kwa faida tu kidogo tu. Yaani kidogo tu. Kidogo tu. Ili mnapoendelea kuomba, maana maombi haya hayakomi hapa, tunaomba mpaka nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maombi ya siku ya kwanza tuitubu, yaani tulikuwa tunatubu, tukaambia tutubu kwa sababu tunaingia kwenye maombi. Tubu dhambi zako zote na kuachilia wote uliowashikilia. Msamehe kila mtu. Yaani kila mtu msamehe, hata kama yuko mbali, tafuta namna ya kumpata ili umwachilie moyo wako uwe sawa, uwe salama. Ndipo tulimwomba Mungu na tukasoma Amosi 3:3 kwamba watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Amosi 3:3. Zaburi 133. Hiyo ni siku ya kwanza. Tukasimamia andiko la kugeuka la kukiri Ayubu 42 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku ya pili. Hii hapa ni siku ya tatu. Siku ya tatu tulikuwa naomba maombi ya kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunalia juu ya yale mambo yaliyotusumbua miaka mingi. Tunalia kwa Mungu kwamba Mungu atutoe hapo mateso ambayo tumeenda nayo miaka mingi hayajatoka. Jina la Bwana libarikiwe. Siku hizo siku nyingi sana. Kisha siku ya tano juzi ikasema kugeuzwa kutoka kwenye umateka. Kugeuzwa kutoka kwenye umateka, hiyo ni Zaburi 126. Tusoma mstari wa kwanza mpaka wa sita kwa ambao mkuwepo, ambao mlikuwepo mwenyewe mliandika. Tukasoma na Isaya 49 mstari wa 24 mpaka 26. Siku ya sita kusema kupokea mgeuko ambao ilikuwa ni jana. Baada ya kuwa kwenye mateka, sasa tumetoka kwenye mateka, tumepokea mgeuko, tumeshageuka, hatuko tena kwenye umateka. Tukakiri mambo mengi kwa Mungu. Yuko roho, yani roho zilizofungiwa huko, zilizosumbua miaka mingi, Mungu atutoe huko. Mambo mengi tuliendelea na mtumishi wa Bwana. Kwa maandiko hayo, Roho Mtakatifu akusaidie namna ya kuelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunaingia siku ya saba ya maombi yetu, tunaendelea nayo haya maombi. Hata kwa ibada hii tunaendelea na maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni siku za maombi. Kugeuzwa kimwili na kiroho. Tulishatoka kwenye mateka, kugeuzwa kimwili na kiroho. Kugeuzwa kimwili na kiroho. Kugeuzwa kimwili na kiroho. Kimwili na kiroho. Yaani tunapogeuka kimwili, kiroho na kimwili, natakiwa tugeuke watumishi wa Mungu. Hapa nimeandika somo, nimeandika afya ni utajiri. Afya ni utajiri. Kwa nini tunasema afya ni utajiri? Maana bila afya hakuna kitu utakachoweza kukifanya. Huu usemi unaojulikana sana, anasema watu hawakamilishi hatima zao. Bwana Yesu asifiwe. Sema, yani afya ni utajiri. Yani afya ni utajiri. Na huu utajiri tunaotafuta leo unataka afya. Bwana Yesu asifiwe. Haya mafanikio tunayosumbukia leo, tunaomba leo mafanikio Victor, yanataka afya yako. Bila afya hakuna mafanikio, maana hutaweza kufanya chochote. Bila afya hakuna chochote kitachoendelea. Nimesema afya ndio utajiri, maana ukiwa na afya unaweza kuwa na nguvu ya kutafuta huo utajiri. Yaani afya inakufanya utafute huo utajiri. Kama Mungu anasema anatupa nguvu za kutafuta nini? Utajiri. Kumbe afya ni kila kitu. Tunapotafuta utajiri unajiwekea na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokiomba lazima uweke na ulinzi. Maana dunia leo iko hivi, shetani naye amebuni mbinu. Leo tunatafuta utajiri. Na haya mambo yametukuta wengi. Tunatafuta sana utajiri. Tunatafuta sana baraka za Mungu. Baraka za Mungu zinapotujilia tu, gonjwa linainuka moja ambalo hukulitegemea. Yaani unajikuta tu Mungu anakubariki na gonjwa limeinuka. Unapoenda kupima hospitali unakuta ni bonge la gonjwa. Unaenda kwa madaktari wenzetu wanasema ni ugonjwa huu gharama yake ni kubwa. Mungu amekuinua tu kidogo, kidogo tu umeinuliwa, gonjwa limeinuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo gonjwa linataka lifagie kila kitu ulichofanikiwa. Kila kitu. Mimi nilipokuwa sina kitu, hey, tulipokuwa hatuna kitu kabisa na mume wangu tumepanga. Hatuna kitu chochote. Tumeona mume wangu tulikuwa tunatumia tukisonga ugali tunaweka maziwa kwenye bakuli. Kwa hiyo tunachovya mle wote, tunachovya mle, tunachovya mle. Labda akija mgeni tunamiminia kidogo kwenye bakuli yake na yeye sisi wawili tunachovya mle. Yaani hapo hatuna kitu chochote, tunapambana. Tunapambana. Tunapambana, tunapambana. Yaani tunapambana kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kununua maziwa nusu lita mchana na jioni, hiyo imetoka na maisha yanaenda kabisa mazuri kabisa. Mazuri kabisa. Lakini sasa tukasahau kwamba shetani naye anatutazama maono yetu yalipo. Pamoja na kula ugali na maziwa kuchovya mle, maono yetu yalikuwa ni makubwa. Ni makubwa mno. Tukikaa unaweza ukacheka kwamba hawa waenda wazimu hao. Mume wangu anasema, mke wangu nitakuja kumiliki gari. Tumekaa kwenye nyumba ya kupanga. Lazima nimiliki gari. Mimi namwambia lazima nipande ndege. Tunacheka. Tunacheka wenyewe. Kwanza lazima nitamiliki gari, sema mimi lazima nipande ndege, ila meli sitaki. Ndege na treni lazima nipande. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote haya ilikuwa ni maono ambayo, yani maono haya tuliyaweka wakati hatuna kitu chochote, na tulitembea kwenye maono yetu, hatukupindisha wala hatukuyumbishwa na mtu yote, kwa sababu hatukushirikisha mtu. Maono yale yalikuwa ni ndani mwetu, tunasema tutanunua gari, tutatembea ndege. Tutanunua gari, mimi nitanunua ndege, mimi nitatembea kwenye ndege. Tulienda, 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 lakini ni kweli tukafanikiwa, tukanunua gari. Tuliponunua gari tu, maharage vidonda vya tumbo vimeshaibuka, vidonda vya tumbo. Sasa vidonda vya tumbo vilikuwa wapi jamani? Vidonda vya tumbo. Ukila maharage vidonda vya tumbo vinauma. Ukinywa maziwa, sio watatuambia madaktari sio tufanyeje? Ukinywa maziwa ilikuwa kunywa siku zote, gesi, tumbo inajaa gesi jamani. Lilikuwa wapi wakati sina kitu chochote? Lilikuwa wapi? Na ukitaka ujue kwamba shetani anawinda baraka zetu, hebu kaangalie mtu masikini ambaye hana kitu chochote. Haumwi kitu. Na anakula kila kitu na haumwi. Leo nikumeza daktari hapa, mimi nakula ile midona daktari ile inayokoroga mipombe iliyo zaidi. Koroga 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 ile inamwaga kwenye karatasi. Hakuna cha kusema machafu, karatasi. Hilo karatasi sio ilikuwa imelalia tena ile tunatoa, yaani mimi hata sijui. Yaani hujui kama ameosha hajaosha, unamwaga pale unalamba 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 unalamba, ndio msosi wa mchana unaenda shuleni. Unakuja na maji, hamna kuumwa wala nini. Yaani hakuna kuumwa. Yaani mpaka siku nyingine shuleni nikasema jamani, mbona mimi siumwi hata kidogo? Yaani kwa tamani niumwe, alafu nishinde shuleni nimechoka. Lakini nilikuwa siumwi sasa. Maisha magumu, mimi siumwi. Watoto wa mjomba wangu walikuwa na uwezo kidogo, mjomba wangu walikuwa wanafanya huko benki nini? Utakuta kesho hospitali, kesho unaenda kule, kesho unaenda kule. Ukitoka huko umepitia huko kwanza Ivizi, wakati nasema Ivizi nani anaelewa? Mimi nimeenda naelewa Ivizi kule. Yaani kule Mpwana na kule kwa kina Kupita kina Beti kule. Ishi, maana nimeteseka maisha imetosha. Nishakuwa mtumwa huko nyuma, maziwa nitakunywa, maharage nitakula. Sisi nikasema mimi sielewi. Siku nyingine akasema ile imani yako nayo inanivutia. Nikasema leo kunywa hizo dawa. Mimi yani sili. Ila usige imani yake, kila mtu ana kwake. Usige ya kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Wapo watu mpaka leo hawaendi hospitali. Lakini siwaige. Mmoja nimemshauri asema wewe, yaani mafua makali umetia maana siende hospitali. Ni imani yake mtumishi wa Bwana. Na anapona, anakuwa mzima, anaendelea na safari. Lakini tunakataa, hatutaki magonjwa kwa watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Afya ni kila kitu. Uzima ni kila kitu. Tunapomwambia Mungu, namwambia Mungu nibariki, unibariki na afya yangu. Nibariki pamoja na afya njema. Ili nikibarikiwa nile matunda yangu nisiwekewe masharti. Magonjwa tumalizia hela Bwana Yesu. Yaani anatumalizia hela Yesu wetu. Magonjwa yanamaliza hela. Kataa kuwa mteja wa hospitali. Tukatae kuwa wateja wa hospitali. Yaani tukatae kwa imani kwamba sitakuwa mteja wa hospitali. Hizi pesa nataka nipeleke nyumbani mwako Mungu, zifanye kazi yako, sio hospitali. Sio hospitali. Na uwezo huo tunao watumishi wa Mungu. Uwezo huo tunao. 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 Tukimtafuta Mungu kwa bidii. Nimeandika hapa maombi haya yakomeshe aina zote za magonjwa, madhaifu ya mwili na akili. Yaani haya maombi yakomeshe kila kitu. Tutakapokuwa tunamaliza, yawe yamekomesha magonjwa yote ya kimwili, madhaifu yote ya mwili na akili, yote yamekomeshwa. Tunatoka hapa sio sisi. Tunatoka hapa sio sisi wa jana. Mimi sio yule wa jana. Hata mimi sitakuwa, yaani sio yule wa jana, hata hapa sio yule wa jana. Nilikuwa naifahamu jana, sio yule wa jana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenisaidia. Kama Yesu alisema uponyaji. Nashindwa kuelewa saa nyingine. Yesu alisema uponyaji ni chakula cha watoto, si ndio? Kama uponyaji ni chakula chetu watoto wake sisi, yani kumbe, yani kama uponyaji ni chakula chetu, yani ni haki yetu kupona, ni haki yetu kuwa wazima, ni haki yetu kuwa na afya. Nini kinachotuzuia? Tumeshatoka kwenye mateka, tuko huru kusema chochote kwa Mungu wetu, tuko huru kumwambia Mungu wetu chochote, tuko huru. Na madaktari nao wanaumwa visukari na wenyewe. Umeona sasa? Yaani lazima madaktari aje. Yaani madaktari nao wengi wanaumwa visukari. Eti madaktari tena. Madaktari wanaumwa na visukari na wenyewe. Hapo wanatutibu tena na wenyewe wanaumwa tena visukari na wenyewe. Ndio ujue Yesu ni kiboko. Tukatae watumishi wa Bwana. Tukatae magonjwa kwetu. Yesu mwenyewe anasema magonjwa ya Wamisri hayatatupata. Yaani magonjwa ya Misri hayatatupata. Kama ametuahidi kwamba yale magonjwa ya Wamisri hayatatupata, kwa nini yanatupata? Kwa nini yanatupata? Mkasema, jiulize kwa nini yanatupata? Kama Mungu mwenyewe amesema magonjwa yale, yaani Mungu neno lake halipingi. Magonjwa ya Wamisri hayatatupata. Hayatatupata. Kuna namna tumeacha mlango wazi, tumeachia nafasi. Marko 10:46, 52. Sema tutapiga kelele, hatutanyamaza. Tutapiga kelele, tutapaza sauti, hatutanyamaza. Hatutanyamaza. Soma hiyo nani, Marko 10:46. 10 mstari 46 mpaka 52. Marko 10 sura, Marko sura 10 mstari wa 46.
Mstari wa 46 unasema, wakafika Yeriko.
Ndio. Ndio.
Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Ishie hapo. Sema naye alipokuwa anasema hivi, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti anapita, aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti anapita, akaanza kupaza sauti, akaanza kupaza, unirehemu Mungu, naomba unirehemu. Yaani kama mtu anayetembea kwenye neno ni Bartimayo. Maana Mungu anasema atakuponya, atakusamehe dhambi zako zote na kuponya magonjwa yako yote. Bartimayo anaomba asamehewe, anaomba arehemiwe, maana amejua kabisa ugonjwa ule hasa anaomba Mungu amrehemu. Anaomba Mungu amrehemu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba kitu kwa Mungu usishirikishe mpendwa. Simama kwenye imani yako mwenyewe. Ukitaka kuona Mungu anakufanyia jambo, simama kwenye imani yako, usiteteleke. Usiseme mimi mwaka huu, mimi leo Dennis niko kumuomba Mungu aniponye. Maana hii ugonjwa huu sijui kama huu ugonjwa nilionao huu, yaani umenisumbua miaka mingi. Ni ugonjwa hatari. Hata madaktari wamesema nisipotumia dawa yaani nimekwisha. Kwa sababu wewe sio imani yangu, utanivunja moyo. Utaniambia imani yangu mwenyewe. Anasema aliposikia kwamba ni Yesu anapita, akapaza sauti. Sio kwa watu, akapaza sauti. Walikuwepo wachungaji siku zote, walikuwepo injilisti siku zote, walikuwa wanamwangalia tu. Walikuwa wanamwangalia tu. Walikuwepo wote. Wazee wa kanisa kwenye Mwaiteleke, mko mnamwangalia tu. Lakini anapita sasa. Yesu anasikia kwamba Yesu anapita. Anasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Alafu anapoomba sasa, yaani binadamu ni binadamu. Anapoomba kwamba Yesu amrehemu, wanasema usimpige kelele mwalimu. Usimsumbue. Yesu asisumbuliwe, maana yuko busy sijui sasa. Lakini angalia pale chini tutakaposoma, aliposema mleteni, kitu alichomwambia tena ni kana kwamba walikuwa pamoja kwenye kumsaidia. Kumbe hapo hata ni ongeza mstari wa nani, mtumishi wa Bwana.
Mstari wa
Kwanza akasema Yesu, ewe mwana wa Daudi, unirehemu. Mstari wa 48 unasemaje?
Na wengi wakamkemea ili anyamaze,
Wengi wakamkemea ili anyamaze,
lakini alizidi kupaza sauti,
lakini alizidi kupaza sauti,
Mwana wa Daudi unirehemu.
Mwana wa Daudi unirehemu. Simama kwanza. Walipomkemea yeye hakusikiliza. Walipomzuia alisimama na imani yake. Walipomkataza yeye hakusikiliza, hakutaka kusikiliza. Hakutaka kusema nikiwasikiliza hawa sitapona, mimi sitapona. Wanasema kele, wakamkemea, lakini yeye hakutaka kuwasikiliza. Kuna kitu alikuwa anakitaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakutaka kusikiliza ushauri, hakutaka kusikiliza mawazo yao, hakutaka kusikiliza sauti zao. Yapo mambo mengine hayatakiwi usikilize rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yanatakiwa ukae wewe na Mungu, usimsikilize yoyote, jisikilize wewe na Roho Mtakatifu aliyeko ndani. Roho Mtakatifu anakuambia nini? Fanya. Roho Mtakatifu anasema nini? Fanya hilo bila kumsikiliza mtu yoyote. Mwimbaji yule nampenda sana, msikilize Mungu. Msikilize Mungu. Sema wanadamu wana maneno lakini Mungu analo neno. Tuendelee mstari wa 49.
Mstari wa 49 unasema, Yesu akasimama, akasema, mwiteni.
Ndio. Yesu akasimama akasema, Mwiteni.
Wakamwita yule kipofu,
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia,
wakamwambia, jipe moyo, inuka,
jipe moyo, inuka, Umeona?
anakuita.
Tamaa. Wale wale walikuwa wanampokea kwamba hebu kelele huko. Wale wale wakienda tena wanasema inuka, jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Acha Bwana afanye jambo kwako wakati huu. Acha Mungu akutendee jambo. Yule yule akasema kwamba mtoto wako ameshindikana, wala hawezi kubadilika. Waje waseme tena, wageuke kwamba kumbe yupo Mungu ambaye, yani wale watakujia tena kwamba tulikuwa pamoja kwenye maombi. Tulikuwa pamoja kwenye maombi wapi? Yesu mwenyewe ameamua kusimama. Wale wale waliokucheka, wale wale waliokukatisha tamaa, wale wale kusema hujui kulea, lakini Yesu atakapombadilisha mtu, akimbadilisha, wale wale watakuja tena kwako. Mungu hajawahi shindwa. Umeona, Mungu hajawahi shindwa. Tulijua tu itakuwa hivi kwa sababu Mungu ni wa huruma. Jipe moyo mkuu, mtumishi wa Bwana. Wale wale. Twende mstari unaofuata.
Mstari wa 50 unasema, akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu.
Ndio. Akatupa vazi lake. Ndio.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Akatupa vazi lake. Akamwendea Yesu. Yesu anamuuliza, wataka nikufanyie nini? Twende.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Amen. Mara akapata kuona akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema mara akapata kuona akamfuata njiani. Alikaza kumsikiliza Yesu. Alikaza kumtafuta Yesu. Alikaza bila kusikiliza maneno ya watu. Alikaza, hakukatishwa tamaa. Kama mimi na wewe leo tunapokatishwa tamaa. Huyo mwenzetu hakusikiliza. Hakugeuka nyuma wala hakuangalia pembeni. Yeye aliendelea kupaza sauti yake, lakini anasema alipomkaribia Yesu, yani alipomwendea Yesu akatupa mavazi yake. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Yesu anataka useme. Ukinyamaza hawezi kusema. Yupo tayari leo kukutendea, lakini anasema unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Nataka gari. Unataka nikufanyie nini? Nataka mume. Unataka nikufanyie nini? Nataka mke. Unataka nikufanyie nini? Nataka nyumba. Unataka nikufanyie nini? Anasema nataka kuona. Anasema basi imani yako imekuponya. Kwa sababu aliamini kwamba huyu anayepita Yesu ni mponyaji. Hata mimi nikimuita hadi akinigusa tu nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kitu kingine wapendwa. Imani ni kitu kingine. Na kwenye imani haitakiwi. Kwa nini tunasema kwenye imani usishirikishe? Kwa sababu kwenye imani ukishirikisha utakatishwa tamaa. Alisema mzee wa kanisa hapa ambao mkuwepo, nilicheka sana, akasema hata Isaka wakati anaenda kumtoa mtoto wake hakumshirikisha mke wake. Sidhani kama huyo mwanamke angekubali kwamba mimi Mungu ameniambia nikamtoe mtoto. Hey, asema wewe. Mimi mwenyewe ningesema hapana, wewe sio Mungu, sikiza vizuri, hilo ni pepo. Ningesema wewe, jua vizuri kusikiza sauti ya Mungu wa mwanaume, basi umechanganyikiwa, hilo ni pepo. Ila angeniambia kwamba Mungu amesema na mimi kwamba nifanye hivi, Mungu ameniambia kwamba atatupa gari. Angesema huyo ndiye Bwana. Huyo ndiye Bwana wa majeshi. Bwana mwaka huu ametuambia kwamba tutajenga nyumba, anasema haleluya, Mungu naishi. Huyo ndiye Mungu. Kusikia anataka mtoto tena tuliyepata kwa shida, tena uzeeni. Huyu ni Mungu kweli huyu? Lakini Abrahamu aliona aondoke kimya kimya, maana yeye ndiye amesema na Mungu na ameamini kwamba huyu ni Mungu, amejua kwamba huyu ni Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyenipa. Alafu amenipa uzeeni. Sisi sijui mke wake alimwagaje, wote hatujui. Wote hatujui, maana haijaandikwa kwamba alimwambia Sara nenda wapi, hatujui, maana haijaandikwa. Kitu ambacho hakijaandikwa hatukisemi kwamba alimwaga kwamba nenda wapi, namchukua mtu naenda naye mahali.
Ibrahim anamchukua Isaka, anauliza sasa, wewe baba umechukua kuni na nani? Mwana kondoo yuko wapi? Imani bado inatenda kazi. Bado imani inatenda kazi. Anasema Bwana atajitwalia mwana kondoo. Bwana atajitwalia mwana kondoo. Chatando utaendesha gari mwaka huu. Unasema yes, nimepokea. Bwana atanipa pesa zipo. Unaona sasa? Yaani zipo. Yaani unapokanyagia pale zipo, unakuta na kweli milango ipo, na kweli hela zipo. Yaani mwaka huu hela zipo.
Amen.
Ni mimi na wewe yaani kuzifuata, hela zipo. Maana tumepewa nguvu tayari. Tumeshatoka kwenye mateka, tumetoka. Tumepewa nguvu ya kwenda kuzichukua hazina zetu zilizoko gizani. Ni mimi na wewe tuondoke, watumishi wa Mungu tuondoke. Tutaondoka kwa namna gani? Tutauza bagia, tutatoboa. Tutauza mikate, tutatoboa. Tutauza kuni, tutatoboa. Tutauza mboga za majani, tutapenya. Tutauza matunda, tutapenya. Maana Bwana amekusudia kutubariki Moria mwaka huu. Sasa kama tutubariki, yani kwa namna yoyote, kwa chochote utakachokipenda, kwa chochote. Sema ni mwezi wa tatu. Katibu wangu, kabla hatujafika Pasaka, yani tunapoingia Pasaka, inatakiwa tuwe na ushuhuda, si ndio? Si ndio? Yaani tuwe na ushuhuda. Tunaposema Yesu amefufuka. Amefufuka na kila kitu. Nasema Yesu amefufuka na afya yangu jamani. Mwenzenu nilikuwa na tatizo kubwa, lakini nilipoenda hospitali niambia limeisha. Bali nimefufuka na ushindi wa Yesu. Mimi niliambiwa hapa sitafanikiwa, lakini Yesu ameingilia kati, nimeinuka tena. Yaani kila mtu atakuwa na ushuhuda wake, watumishi wa Bwana. Yesu yupo. Yaani tunatamani ndivyo Mungu anavyotaka. Jana nimefurahi, mwanangu nimemwona pale, sasa nimeokoka, nimefurahi. Alinipigia simu. Nimepata namba hapo. Nimepata namba hapo. Nikapiga na simu ile ya namba hapo nilimpa, ameshika mwanangu. Na akampa namba yangu. Aliponipigia simu, nikamwambia Mungu, mwaka huu kila mtu atatoa mapepo, mwaka huu kila mtu atainua wagonjwa, mwaka huu kila mtu atafufua wafu, mwaka huu kila mtu, sio kazi ya mtumishi mwinjilisti, kila mtu, wala sio kazi ya wazee, kila mtu. Kila mtu. Akikuta hapo Daudi mtu amekuja mgonjwa hapo, piga fire hapo ainuke. Aondoke. Mtumishi wa Bwana amekuja hapo amegongana mlangoni, piga fire hapo, aondoke aseme haleluya. Sasa tunatamani waseme watu hivi jamani pale. Hivi sasa mchungaji ni yupi sasa? Hivi nani ndio mchungaji? Maana huyu alienda amemwombea amefunguliwa. Tukaenda tena pale mchungaji hakuwepo, tukamkuta. Tukamkuta wanasema si katibu, ubarikiwe mtumishi. Katibu wakanani pale akaweka mkono amepona na yeye. Nikamwambia hivi, akasema mchungaji, mimi namba hii nimepewa sina nani, wamesema nikutafute wewe, mimi mtoto wangu anaumwa. Nikasema sawa kabisa. Nenda pale kanisani. Nimeenda pale kanisani sijakukuta. Akasema sio hujanikuta, wapo watumishi wa Bwana. Watenda kazi pamoja na Bwana. Wako nyumbani mwa Bwana. Wana uwezo wa kufufua wafu. Maana ni jina lile lile tunalitumia, jina la Yesu. Wala hatumii jina la Subi, jina la Yesu. Mimi mwenyewe nikija hapa namuita, wewe Yesu. Na mimi nasema Yesu. Mimi sina kitu chochote. Ila nimeambiwa tu nitaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Swala la kuponya ni la Mungu mwenyewe. Nikiweka mkono mtu hajapona, Mungu mwenyewe anajua. Anajuana na Mungu wake. Kama mwingine amepona, wewe hujapona, yaani utajua na Mungu wako ndio ukakae sasa kwamba hii maana yake nini sasa. Tafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja hapa akakuta watumishi wa Bwana walikuwa wanaendelea kwenye maombi. Naona akampiga fire hapa, kamuongoza na sala ya toba. Leo kondoo imepatikana. Kondoo imepatikana kwa maombi ya siku 21. Ilikuwa sio rahisi mtumishi wa Bwana, ni maombi, ni smaku. Tumesema hivi jana nilikuwa navuta kibali. Jana tulikuwa naomba kibali. Kwamba naomba kibali kitembee na mimi. Yaani kibali kivute baraka. Kibali changu kivute mafanikio. Kinavutaje? Maana kibali ni kila kitu. Kibali ni utajiri. Kibali ni utajiri. Kibali ni utajiri. Leo tukikaa pale sio kwamba ni akili zako eti wewe unaita vitu vizuri. Usijisifu kwamba mimi naita bidhaa nzuri, hakuna kitu. Yaani ukikaa hapa watu wanakuja. Watu wanakuja. Wapi kwa Mchina? Wapi kwa jamani, viungo vingine havipo huko. Kwa Mchina, kwa Mchina. Kwa Mchina. Jana Nimemwambia Mchina usimtanie Mungu. Naongea saa 3 eti yuko nyumbani, eti ndio najiandaa. Nikasema he, sasa kama umefika kazini saa 5 watumishi wa Bwana, alafu watu saa 5 wanafika kazini saa 5, wewe unatafuta kwa bidii wewe saa 5, alafu watu wa Mungu wanakusubiria sema. Sasa nikamwambia hivi, akuja mpaka saa 6. Saa 5. Haleluya. Tunafurahi pamoja na Bwana. Nimwambie hivi Logata, kuanzia leo sasa nitakufuatilia ibadani siku za katikati. Maana ukija saa 1, ukifungua duka lako saa 1. Saa 1 wateja wanamiminika, wanamiminika saa 1. Maana una kibali, una neema. Watamwambia tena kwa wale wa wanani wapi wa huko Irene. Sasa tuende tukachukua kwa Mchina, siku hizi anawahi saa 1. Anachukua anaenda kuuza. Anachukua mwingine anaenda kuuza. Anachukua mwingine sasa saa 4 wao atachukua tena kuuza saa ngapi? Usiwacheleweshe watu. Wewe tunawapunguzia mwendo. Badala ya kuuza leo atauza kesho kwa sababu wewe umechelewa. Ili mambo yote yaende sawa na Mungu azidi kuachilia baraka na vitu vikubwa juu yako, wahi kazini. Maana tumeamuliwa kuamka kabla hakujapambazuka. Tumeamuliwa. Tumeamuliwa kuamka kabla hatujapambazuka. Unaamka unasema, kweli Mungu umeniamulia mimi niamke muda huu. Kabla hakujapambazuka. Fanya, piga biashara yako pale, Rogata, wateja waje wajumwe bidhaa kwako, wawahi wakauze, wakapate faida, wabarikiwe, kwa sababu ni vitu vya mtumishi wa Bwana vimeombewa. Watakapobarikiwa kule, wataita na wengine na wengine na wengine kwamba we, yani ukinunua vitu kwa Mchina pale mtumishi wa Bwana yule havikai, alafu vinaleta faida. Kama ndivyo anavyosema, wewe mbona unamchezea Mungu wako? Unataka Mungu anaweza kamuti vile vile. Ukaanza hii. Hivi ni mimi kweli? Ni Mungu wa rehema tu. Sasa Mungu wa rehema ndio kama hivyo sasa. Unatanguliza mambo yako mbele, Mungu anasema kesho atabadilika. Unafanya vitu vyako, anasema yani huyu Victor kesho atabadilika. Ngoja nimtazamie kesho atabadilika. Unakuja hapa kukutana na neno la Mungu, anasema hivi, mtangulize Mungu kwanza, mambo yako yawe nyuma. Muda wa ibada mpe Mungu. Anasema wa kanisani mpe kanisani vya kanisani, lakini vya Mungu mpe Mungu. Unakutana na ujumbe kesho, unasema ngoja leo niwahi niende. Utakuja. Hey, unakutana tena kule tena, yeye tena anapiga kelele kwamba we hivi nimekaa hapa na hakuna mtu anayepata amani wakati wenzio kwa ibadani, yeye yuko hakuna, hadi hakuna amani. Yaani tunajikaza tu, hakuna amani. Haipo amani. Kama hivyo wenzio kwenye maombi, afu unakula. Jamani hakuna gala. Chakula si kama sijui nini na yaani mimi sielewi, labda mimi peke yangu. Labda mimi peke yangu nimeshajaribisha maombi ya taifa. Nikiwa chuoni, kuna siku nikasema wewe mimi niko kusoma huku. Mimi sifungi. Nikafika pale kuta wenzangu wawili wamefunga. Nikasema Mungu, yaani nikikaa hivi nahisi kama mtenda dhambi sijui. Yaani ukuta umekaa hivi. Sasa unakuwa mtumwa. Kama mtenda dhambi. Baada ya kunywa chai hadharani pale unaanza kuitia kujificha kwenda kunywa darasani. Ukienda darasani watu wako kuomba. Unaenda kwenye kimgao nikasema hii sio kazi. Hii sio kazi. Yaani naumia. Uweze kusema Yesu, Yesu, Yesu. Tunakuita wewe bwana. Nipe Pepsi ya baridi. Kata nusu. Kata nusu na ndizi mbili. Wenzio huko kushadalaizi wewe kata nusu na ndizi mbili. Hey Mungu wa rehema tunakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Baraka za Bwana hizo na uponyaji ndani yake. Bartimayo aliita, alipaza sauti akasema, Bwana unirehemu. Na Mungu akasikia yale maombi yalitoka ndani yenye uchungu, yani ya kutoka ndani, akasema imani yako imekuponya. Akapona, akawa anaondoka akiwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa ni mstari wa ngapi? Wa 50, si ndio? Twende 51.
Mstari wa 51 unasema, Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule kipofu akamwambia,
Na huyu ni mstari wangapi? Sema mstari wa 52 wa mwisho.
imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Amen. Wakati mstari wa 51 unasema Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Ndio Biblia yangu inavyosema. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupona, kupata uponyaji, akamfuata Yesu. Akamfuata Yesu. Kumbuka tumesema afya ni kila kitu maisha. Huwezi kufanya kazi bila afya. Na tumesema hatutaki kuwa wateja wa hospitali. Tunataka hospitali zikose wateja. Zikose wateja. Bali Mungu apate wateja wengi. Mungu atapandisha wateja wengi sasa. Sisi tujitoe kafara sasa. Tukijitoa kafara sisi, alafu Mungu anapata wateja wengi. Alafu na sisi tunapata thawabu kubwa kwa Mungu. Tunapata thawabu kubwa kwa Mungu. Tunajitoa kafara, ndio kwa kufunga sasa. Tunajiumiza hivi sasa. Tunafanya mambo ya Mungu. Tutakaposema njoo wagonjwa, leteni wagonjwa, wagonjwa wanakuja. Mtu itakiwa katoe milioni 100,000 kule. Yesu amefanya. Ile 100,000 usikute nyumbani hana unga, hana nini, ila alikuwa anaenda hospitali. Kama ndio alikuwa amekopa, anasema Yesu amekufanya uwe mzima, karudishe deni la watu kule. Hey, mambo haya yafanyike utumishi wa Bwana. Mambo haya yanatakiwa sana nyumbani mwa Bwana. Na tumesema Mungu anataka Mungu nisikie. Yaani Moria asisikike mgonjwa, ugonjwa sugu yoyote. Yaani ugonjwa sugu usisikike mahali hapa. Kwenye madhabahu ya Moria usisikike ugonjwa sugu, maana Bwana ametutoa kwenye mateka. Yaani kisiwepo chochote, kisiwepo chochote. Kisiwepo chochote. Leo tutafanya jambo moja. Yaani kitu kinaniuma jamani. Yaani tufanye jambo moja. Kuna siku nilikuwa naomba na huyu mtoto. Nilikuwa nalia. Sasa niliomba. Nikasema yaani nikakuta, yaani sielewi, nataka, yaani kuna namna fulani nikawa najikuta si nataka si nipae hivi. Sijui nakuta miguu kama ikanyagi. Hiyo ni saa 8 za usiku. Nakuta sijui niruke hivi. Nahisi kama Mungu kwa nini hasikii? Yaani Mungu, nitamani Mungu afanye kwa wakati huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Ila nikasema Mungu, sitisha mauti basi. Mauti, yani mauti sipatikane. Najua Mungu utamponya huyu. Maana umesema niombe kwa bidii. Labda sijaonyesha bidii juu ya, yani sema Mungu lazima afanye. Yaani lazima afanye. Tutamlilia Mungu juu ya hili. Athibitike Mungu kwenye mlima Moria. Tutamlilia Mungu, Mungu afanye jambo. Kupitia hiki, kupitia hili Mungu ajitwalie utukufu. Kupitia hili Mungu ajitwalie utukufu. Maana ukiona mama anapiga simu anasema mimi nimechoka mchungaji, sielewi. Mtoto anakuwa mzima, hakuna uchungu wa mzazi kama mtoto anajikunja, anajinyonga mbele yako, analia, yani hawezi kufanya chochote, yani uchungu wa mzazi. Kanisa la Bwana wote tupate huo uchungu kama angekuwa ni mtoto wako. Alafu anakauka mbele zako, yani anakauka mbele yako. Alafu anasema nateseka, nateseka. Shetani ametuonea sana. Lakini kwa sababu tumepata nguvu, Bwana ameachilia nguvu mpya, Bwana anakwenda kufanya. Kwa sababu amesema uponyaji ni chakula chetu, ataenda kumponya naye atakuwa mzima. Na ushuhuda tutaupata hospitali tu. Pata hospitali. Mimi najisikia wivu. Mimi mwenyewe nasikia wivu. Nasema sasa kwa nini watu wanaotoka mbali? Sasa sijajua kwamba au ndio vile nabii aheshimiki nyumbani. Naanza kujiuliza, kwa nini wanaotoka mbali wanakuja napokea uponyaji alafu wanaondoka wazima? Wanapokea uponyaji wanaondoka wazima. Lakini sisi Moria tumezoelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tupite tunaumwa, unapita kikawaida. Huja umimina moyo wako kwa Bwana, upo tu kikawaida, yani kawaida tu. Yakobo 5:16, unapita kawaida tu. Yakobo 5:16.
Yakobo 5:16 inasema, ungameni dhambi zenu Ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Amen. Tumesikia tumishi wa Mungu. Kuomba kwake mwenye haki. Kwanza nasema tuombeane. Tuungame dhambi zetu. Tuungame dhambi zetu. Tuombeane. Yaani tuombeane. Alafu anaongeza anasema kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kumbe Mungu anapendezwa na maombi ya mwenye haki. Anasikia maombi ya mwenye haki. Lakini huyu mwenye haki aombe kwa bidii. Bado hatujaomba. Bado hatujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata sasa hamjaomba lolote, ombeni ili msiingie majaribuni. Yaani hata sasa hatujaomba bado. Tuombe. Tuombeane. Maombi ya mwenye haki yafaa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu wetu anafanya mambo kwa imani. Ngoja niwape ushuhuda mmoja. Kuna baba mmoja alikuwa ni tajiri. Alipokuwa tajiri alikuwa na mke mmoja. Huyo mke mmoja alikufa, alizaa mtoto mmoja. Yule mtoto alikuwa ni wa kiume peke yake. Huyo baba alikuwa na kampuni. Ile kampuni yake ilikuwa sana, ikawa na wafanyakazi wengi, wengi sana. Wameenda, wameenda, wameenda. Mtoto wake yule wa pekee akafa. Akabaki yeye na wafanyakazi. Alibaki yeye na wafanyakazi. Sasa alikuwa na ugonjwa ambao ameenda kutibiwa huko nje, ukamwambia mwaka huu huwezi kupenya, maana umefika stage ya mwisho. Kwa ile stage ya mwisho ilipofika, mwaka huu huwezi kuvuka. Yule baba akaanza kuangalia, nani nitamwachia hii mali? Sina mtoto, sina mke. Ni nani nitakayemrithisha hii mali? Hawa watoto nimekaa nao vizuri, wafanyakazi nimeishi nao vizuri. Alichokifanya akaandaa zawadi, akasema ngoja nimpate mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye atafanya kazi, atawasaidia na hao wengine, asiye na tamaa. Semele baba akatengeneza bahasha zake. Wale wafanyakazi walikuwa 10. Akaweka milioni 10, milioni 10, milioni 10, milioni 20, milioni 20, 20, milioni 10, 10, 10, 10, 10. Anasema alivyoweka zile hela milioni 10 10, alichokifanya kwenye Biblia kama humu, akaweka hela, akafunga na zipu. Aliyofunga na zipu akaziweka hapo. Alivyoziweka hapo, akawaita, akaitisha kikao. Hawa wafanyakazi wako 10, ila alikuwepo mwingine kama tunavyosema Daudi mchunga nini, asiyekuwa kwenye mahesabu ya wale wengine. Alikuwa yupo kwenye mahesabu. Akasema nimewaita hapa, nataka niwape zawadi kwa sababu mimi maisha yangu naona daktari amesema hivi kwamba ni mwisho wangu ndio huu. Sasa naomba niwape kitu ambacho kitakuwa ni ukumbusho kwenye maisha yenu. Akasema chukueni kila mtu bahasha. Maandika pale milioni 10 10 10 10 10. Bahasha 11 na ile ya yule ambaye alikuwa hesabiki ameweka hapa na Biblia hapa. Kaja wa kwanza akapita akachukua bahasha. Akasema chagueni chochote mnachokiona pale, chagueni. Wakaanza akachukua bahasha. Akasema mtumishi wa Bwana, mimi naomba tu nichukue bahasha kwa sababu nikichukua Biblia haitanisaidia kitu, sitapata muda wa kusoma, kwa sababu muda wa kusoma ndio huwa nakuwa kazini. Sawa. Wa pili akasema mimi naomba nichukue tu hela, nikichukua Biblia sina muda wa kusoma kwa sababu muda mwingi na kuangalia wewe na kuchunga. Sawa. Mimi mtumishi wa Bwana sitachukua Biblia, nachukua tu bahasha kwa sababu Biblia sitakuwa na muda wa kusoma. Kila mtu akaeleza sababu zake mwenyewe. Yule wa mwisho ambaye alikuwa ni yupo yupo tu, yule wa mwisho aliyekuwa yupo yupo tu, yeye akasema hivi, mimi nitachukua Biblia kwa sababu nilijifunza toka nikiwa mtoto nyumbani kwetu kwamba neno la Mungu ndio Utajiri. Ukimshika Yesu ndio utajiri. Mimi nitachukua Biblia. Ha, we kijana. Sasa pale hakumruhusu achukue haraka Biblia. Kwa nini umechukua Biblia? Akasema kwanza mimi hapa najua kwenye Biblia kuna kila kitu. Kuna uzima, kuna afya kwenye Biblia. Bila Biblia afya yako haiwezi kuwa. Lakini kupitia Biblia, kupitia hili neno lililoko ndani ya Biblia, afya ipo. Kwa nini umeamua kugawa mali? Akasema mimi nimeambiwa mwaka huu sifiki, si umalizi. Akasema hapana, umewahi kuzisikia habari ya kwamba Yesu anaponya? Akasema nimewahi, lakini kwangu mimi haiwezekani, nimefika stage ya mwisho. Akasema umewahi kusikia habari za Ezekieli alipoambiwa tabiri mifupa? Akasema nimezisikia. Akasema mimi nitakuombea kwa Mungu. Sitamani kuchukua hizo pesa, bali natamani Mungu akuponye uishi. Bali natamani Mungu akuponye uishi. Akachanganyikiwa yule baba. Kwenye Biblia kulikuwa na hela mara 7 zaidi ya zile alizoweka pale. Kumbe kwenye Biblia hakuweka hata magazeti hakuweka. Alitumia cover. Cover kwenye Biblia peke yake. Alipanga mle hela. Kwa hiyo ujazo ule zilikuwa ni hela wala sio Biblia. Watu walikataa neno la Mungu wakafuata pesa. Walikataa Yesu wakafuata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ungechagua nini mtumishi wa Bwana? Mimi si yaani hapa wala sikuulizi unijibu. Unajua wewe kama mimi ningechagua nini? Wewe yaani kila mtu hapa anajua kama ningechagua kitu gani. Kila mtu anajua kama ningechagua nini. Lakini alichokifanya huyu mtu, nataka kusema kwamba Mungu anaponya. Yaani haangalii mtu gani anayeombea, haangalii nani anamtumia. Mungu anaweza akamponya mtu kwa namna yoyote anavyotaka mwenyewe. Kwa namna yoyote apendavyo mwenyewe. Anaweza akatumia kitu ambacho yaani kimedharaulika. Unasema niliombewa na wahubiri wakubwa, niliombewa sana kina nani huko, lakini Mungu hakukuponya, hakumponya. Lakini huyu aliyedharaulika amekufungua kwenye kifungo chako. Yule mtoto anasema alimwombea yule baba kidogo tu, kamwambia Mungu, baba yangu ninampenda, ameishi na sisi kama mzazi wetu, alitupenda, ametuhudumia, tumekuwa hapa tulipo hivi ni kwa sababu yake. Naomba rejesha kama ulivyo, yaani fufua mifupa, naomba umponye huyu baba. Yule baba imani tu aliyosema yule mtoto akaanza kujisikia vizuri. Alipoanza kujisikia vizuri, kwenda kupima hospitali, hakuna ugonjwa tena. Yesu amemponya. Yesu ni kila kitu, watumishi wa Bwana. Yesu ni kila kitu. Tukimkubali yeye na kumshika yeye, hakuna ambacho kitashindikana. Yeye ni kila kitu. Yeye ni utajiri wetu. Yeye ni afya yetu. Yeye ni uzima wetu. Tazama alichokifanya yule baba. Maki hata ningekuwa mimi ningefanya hivyo. Akasema mimi nilijihesabia kufa kwa sababu nimekuwa mzima. Nyie wote, akaita tena kikao kingine. Kuanzia leo wewe hapo sio mfanyakazi, ni mtoto wangu. Nimejipa ni mtoto wangu. Alafu mimi nitakuwa kama mfanyakazi kama wengine. Utanilipa mshahara kama mfanyakazi wengine. Wewe unakuwa bosi wangu, nafasi yangu mimi unaibeba wewe. Maisha yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza kubadilisha maisha kwa njia ya ajabu sana. Yesu anaweza kubadilisha maisha kwa njia ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya ajabu. Mmoja aliombea mgonjwa. Dili hizo, umeona dili hizo watumishi wa Bwana. Madili ya mwinjilisti, kama hutaki madili shauri yako, madili wazee. Yule mwinjilisti bwana alifanya mambo makubwa. Alikuwa anapita kihubiri, anapita, anapita, anapita. Vitu vingine tuangalie vile inafurahisha afu inaleta somo. Alikuwa anapita, kuna mganga mmoja alisumbua watu, alisumbua watu. Sumbua kweli kweli watu. Alimsumbua baba mmoja kwa anahangaika, mara sema nitakufanya hivi, mara nitakufanya hivi, mara kalete gari, mara nini. Alipopita ile mwinjilisti akasema, wewe baba unafanya nini hapo? Oh, mimi. Akasema mama, acha ujinga, leta hivyo vitu.
Chukua hivi vitu. Choma moto pale mbele ya yule mganga. Mganga jaribu fanya tu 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 tu, hamna kitu wewe. Tu, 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 hamna kitu. Waganga wana hasira wakishindwa, akachukua na nini akachana. Akachukua na kingine anaongeza sho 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 sho, hakuna kitu. Mwanaume amesimama huyo. Cheche, hamna kitu. Pale zilikuwepo pesa. Hata kama zilikuwa na za wengine mimi sijui, maana nilichokiona alikusanya pesa zote. Maana yule amekuja ni mhitaji na matatizo hapo, ameleta pesa, wengine anaona ameleta pale ameondoka, ameweka maburukutu hapo. Kakusanya, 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 akasema wewe mwenye shida, kuna shida gani?